Ipo kwenye runinga yako, unaweza kuchangia mjadala huu. Na nikawa pia nimeuliza hili swali, tumeona magavana wanatoka, niruhusu nirejee kwake Brian. Brian, iwapo unanipata, swali lako ni lipi siku hii ya leo? Endapo unapiga simu hakikisha kwamba upo tayari kuzungumza, manake muda unasonga pia. Ninajua lipo swali kuhusiana. Brian, unanipata? Ehe, ninajua lipo swali kuhusiana na wale ambao ni magavana. Tumewaona wengine anamaliza muhula wake, ukikuja kukamilika tayari ashafikiria anataka nafasi gani, na wengi wa Wakenya wakawa wakijiuliza, umemaliza kuserve miaka 10, you were a leader of a government, sasa unataka kurejea hapa kwa siasa zingine kama MP, senator, kufanya nini? Ni kitu ambacho tunastahili kufikiria. Ukimaliza service as a governor ama muhula wako ukikamilika, wewe retire tu, labda ukuwe appointed kwa nafasi zingine.
Kuna zile inaitwaje? Kuna zile kazi ukirudi kama wewe ni governor, kama ukirudi kuwa, kuna kazi mingi nchini kutoka village elder, chief mpaka rais. Kuna pale unafikiria anaweza kuwa na impact kama governor.
Impact.
Nafikiria governor akitoka governor inafaa achukue 5 years nje ili akuwe senator, because bado kutakuwa na zile audit queries zitatokelezea baada ya miaka 2, 3, 4, 5 after yeye kutoka kazini. But kama mbunge kwa National Assembly, nimeona gavana mmoja alienda akawania kiti ya ubunge akabwagwa nje. Kuna mwingine pia nimeona amesema anataka kwenda kusimama, si hata mwingine, gavana wa Nandi amesema anataka kusimama gavana, anataka kusimama mbunge wa Aldai pale.
Nataka MP.
Haina shida, ako na haki. Unajua nchi ya Kenya, uzuri ya nchi ya Kenya ni nchi yenye haki mingi na uhuru. Uko na uwezo wa kwenda pale. Sasa kama wananchi, ndio kusema wapiga kura wa Kenya are the most unique in the whole world.
Is it not demotion?
Well, the most, no, it's not emotion.
Umetoka kuwa president.
Ni tu kuwa na influence na kuchangia katika jamii. National Assembly is a very important institution. In fact, it's important than even the county government.
Governor.
It's a very important institution, the National Assembly. It checks the budget of 4 trillion, by the way. So kama uko pale, kama unaweza enda pale utoe mawaidha yako kwa ile 4 trillion. Sasa hizi umeona serikali inataka kuuza shares za Safaricom. Kama unafikiri unaweza kuwa unachangia pale kwa National Assembly, kuja kama kutoka kwa governor pale, juu pale governor una control bilioni 10.
Wengi wanajiuliza what is it that you never did wakati ulikuwa governor 10 years?
Bilioni 10. Sio hivyo, sio hivyo.
Hiyo ni tamaa hiyo.
No, mjua Kenya ndio iko nchi backward. Ukienda nchi yenye nasema states, Texas, utapata senator ama congressman amekuwa kwa miaka 50 hata 60. Joe Biden ameweza kuwa senator, sijui congressman 1970s.
Ehe.
Ameacha tu juzi ya kuwa rais. So hakuna kitu nasema what is it that sijawahi fanya.
Kwa hivyo una
Kuna mambo mengi ya kufanya dunia hii, muda ndio kwa chache. Ya kufanya ni mingi sana.
Hapo ni ngumu.
So ili swali ni rahisi sana. It comes down to incentives. In economics tunasema human beings are rational people. Kwa hiyo wakati uko governor, your time imeisha, you have options, unafikiria, where do I go, right? Who are you before you were governor? Okay, were you a banker? Were you someone who was a surgeon? What are your opportunities in terms of where to go from there? If you go back, pengine ulikuwa mwalimu, are you going to go back to be a teacher where you're making an income that is a fraction of what you can make ukiwa MP? So these decisions are not that difficult, okay? In Kenya, the incentives za watu kuingia politics, they're very different from other places. If you can be governor and unatengeneza income that is 74 times, when you live there, you can maintain that kuwa in parliament, why would you make a different decision?
In short unasema chenye kinawapeleka pale ni pesa.
The incentives, it's about incentives. Financial na political protection.
Protection.
Yeah, it's not difficult.
Anasema tofauti.